God bless you. Yesu akija kuchukua watu wake, wewe unaweza kuwa miongoni mwa wale watu watachukuliwa. Kama Yesu anaweza kuja labda kesho kuchukua watu wake, wewe ni mzuri kiasi ambacho anaweza enda na wewe. Kwa wale wanaenda mbinguni, maana si wote wanaenda. Kwa wale ambao wanaenda mbinguni, maana si wote nahubiria hapa wanaenda mbinguni. Ikitoka hivi siku zote sasa itabidi umekata. Swali, mmenielewa? Ni wangapi wamewahi enda mtoni kuchota maji? Mtoni kuchota maji. Ukienda mtoni unaendanga na nini? Ikiwa tupu ama ikiwa na maji? Ikiwa empty. Alafu ukirudi? Oh, good. Sasa nimeuliza swali. Swali tu. Ikitokea Yesu anakuja, wewe anaweza enda na wewe? Unajua kuna mtu mwingine anajua ni wewe, anaweza enda na wewe? Mimi sijui jibu lako, lakini nauliza tena, kwa sababu mtu akienda mtoni ni lazima arudi na nini? Na maji nyumbani. Wewe ukija kanisani, hatujui unarudi na nini? Sawa sawa. Haijalishi utaenda mtoni mara ngapi, lakini kwenda mtoni kwako kutakuwa na umuhimu kama utarudi na maji. Lakini kama utaenda mtoni ufike uangalie maji na urudi na mtungi wako nyumbani, lini utakuwa na maji kwako? Tungoje mpaka lini? Sawa sawa. Ndio unafaa ujiulize, Yesu kama anaweza kuja leo ama kesho, kuja kwangu kanisani kunaweza nifaa nikaenda na yeye? Wewe ndio unajua, kwa sababu kuna watu wataenda na yeye na kuna watu watabaki, na hao wenye watabaki na wenye wataenda wote ni kama wanawali 10. Amefaa vizuri. Amejua mahali baba yake yupo. Wote walikuwa wangapi? 10. Lakini bwana harusi alipokuja hawakuingia wote 10. Ndio kitu unafaa ujiulize, kuja kwangu kanisani kila ninapotakiwa, kama Yesu atakuja leo ama kesho, anaweza nichukua? Na kama hata kuchukua, yeye ndiye mbaya ama wewe ndio mbaya? Tupatana, kwa sababu kukuja mnakuja, mtu anaweza dhani kuja kwenu hivi ni faida kwenu, kumbe kwa wengine mnakuja tu bado kwa hasara zenu wenyewe, kwa sababu ukirudi nyumbani unarudi tupu. Ndio mliulizwa hapa swali, watu walitoka kwenda kuona Yohana, walienda kuona nini? Hilo swali mliulizwa nikarudiwa tena.
Ni kibarua kudili na watu wazima. Ni kibarua kudili na watu wazima ambao huwezi lalisha chini upige kiboko, lakini wanakaa ni kama wako serious kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo leo swali nimeambiwa mkubwa niwaulize, akija hata kama ni kesho, wewe unafaa kujiuliza, kwa sababu mimi nadhani tunamngoja Yesu, si ndio? Si kwa wote, lakini si watu wanamngoja Yesu. Sisema kuna watu wanasikia na macho, sawa sawa. Kwa wale wanasikia na macho, hii ni hadithi, lakini kwa wale wanasikia na masikio, ndio nafaa kujiuliza, Yesu akija anaweza enda na mimi? Kwa wale wana hilo tumaini la kwenda mbinguni. Alafu jiulize, kama ataenda na mimi, surely ni nini kitafanya anichukue? Lazima utafute nini kitafanya kama ataenda na wewe ni nini. Unajua mna kale kamtindo ya kwamba niko sawa, lakini sasa tukifika kwa pointi ya kwamba anataka kwenda na wewe, na wewe umpe sababu ya kwa nini aende na wewe, utamwonyesha kazi yako sawa sawa, ambao utamwonyesha kwa sababu ya hii kazi ambayo nimefanya mimi naona kwamba ninafaa kwenda na wewe. Lakini kama ulikuwa unaenda mtoni na mtungi wako na unarudi nyumbani na mtungi huo bila maji, bila chochote, sioni kama ataenda na wewe hata kama unataka. Tupatana. Kwa hivyo kuja kwako mara nyingi kanisani, kama unarudi nyumbani tupu, sawa sawa. Na leo niko serious, sitaki kuona mtu na simu. Mnatudanganya, ni notes mnachukua, kumbe mko WhatsApp. Hiyo watu tutacheza. Miriam uking'ang'ana kuhubiri hapa Sunday, wengine walikuwa kwa WhatsApp. Inaudhi. Hao ndio watu wanaenda mtoni na mitungi na wachoti maji. Wanaenda wanaangalia kwa maji na wanarudi nyumbani na mitungi. Kwa akili ni kama wamebeba maji, lakini in the real sense huo mtungi hauna kitu. Watu wangapi wanajijua? Sawa sawa. Kwa hivyo usijaribu kuchukua simu. Kama unataka kufanya WhatsApp unatoka hii, kwa sababu si tunaongea upuzi. Sawa sawa. Kama tunaongea upuzi, unachukua simu yako unaenda unakaa wapi? Hapo kwa corridor, una WhatsApp unamaliza, una text wale unataka, alafu unafanya nini? Wajinga wafanye nini? Waendelee na ujinga wao. Tupatana. Kama utatoka tu nyumbani uje hapa kucheza na WhatsApp, uko serious na mambo ya Mungu, na wewe ndio wanahubiria, na saa hizo wewe uko kwa simu. Alafu tatizo likitokea tunataka Yesu afanye nini? Atusaidie shwari. Kwa hivyo ukienda WhatsApp Yesu aone, ni vile akuangi hapa. Kwa akili yako hapa ni Robert wewe unaona. Lakini kama ni Robert angekuwa hapa, wapendwa, vitu zingekuwa tofauti, tusidanganyane. Kama ni Robert angekuwa anasimama wapi? Hapa. Mimi najua mambo ingekuwa ngumu. Vile namjua Robert, sidhani kama tunaweza cheza, lakini kwa sababu niko under that my master, ndio tunaweza kuwa kanisani tucheze na simu wakati wanafanya nini? Wanahubiri neno, tunasubaisha watu azifu, tunaandika notes. Tupatana. Mungu ni mkubwa. Sasa Mungu ni mkubwa, na una bahati. Mungu si Robert. Mungu si Robert. Hii ni mzuri sana. Upendo wake ni mkubwa. Kwa hivyo Tukiingia kanisani ni sawa na mtu ambaye ameenda mtoni. Ili uende mtoni, kuna kitu kimefanya nini? Kimekupeleka mtoni. Sawa sawa. Kama si kwenda kuoga mtoni, ni kwenda kuchota maji. Na kibinadamu unafanyanga chenye kilikupeleka mtoni. Pia ukija kwa mambo ya Mungu, kwa wale watu wana akili timamu, fanya kile Mungu anataka ufanye. Sawa sawa. Na vile nilisisitiza ya kwamba tafadhali usiingie kanisani kumfurahisha mtu awaye yote. Tunaelewana? Usimfurahishe mtu awaye yote kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Weka jitihada zako kumfurahisha Yesu, kwa sababu siku ya mwisho utasimama mbele ya kiti cha hukumu, na sijui kama utasema haukuambiwa. Tunapatana? Kwa hivyo tunamaanisha hivi. Yenyewe sitaki kuona mtu akishika simu. Tafadhali. Hakuna notice mnachukua. Leo tunaambiana itabidi tuchukue. Sababu madharau yenu inafika kiwango ambacho siwezi vumilia mimi. Tuchukue simu zenu ndio mwache kucheza nazo. Tukichukua simu yako tutakuwa nakusaidia kusikia neno. Mwenyewe na mko naiweka hapa. Hebu ziwekeni hapa. Kama umekuja kusikia neno, weka simu yako hapa. Weka flight mode if possible. Kama umekuja kusikia nini? Kila mtu. Asanteni. Na Mungu awabariki. Aidha tumche Mungu ama tuache kumcha nani? Si ndio? Hatuna njia mbili. Na hujakuja hapo kwa sababu ya mtu yeyote. Unajua hatuwezi kumfanyia Mungu madharau huko nje na bado tuje kwa nyumba yake tumfanyie nini? Unaweza sikiaje? Kama ni Mungu sasa sikia vibaya. Na I think siwezi kubali. 25 Yeremia mstari wa 4 inasema hivi. Sijui kama ni wewe naambia ama ni mimi. Inategemea uamuzi wa kuja kwangu hapa. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Bwana apewe sifa. Hiyo ni Yeremia 24, 25 mstari wa 4 hadi wa 6. Chochote ambacho unafanya kinyume na vile Mungu anataka unamuudhi. Tunapatana? Unamuudhi Mungu ambaye kuja kwako kanisani tunadhani ni Mungu unamcha. Utamcha Mungu kama utasikiliza sauti yake. Na tuliambiana hapa ya kwamba ni wewe utaamua kama utakuwa above the word ama utakuwa below the word.
Kuwa chini ya neno la Mungu ni kukubali kufanya chenye neno limekwambia. Kuwa juu ya neno la Mungu ni kufanya kile roho yako inataka ufanye, haumjali mtu awaye yote. Chenye roho yako imekwambia ufanye ndicho unafanya. Hauna hofu ya Mungu ndani yako. Kwenda kanisani kwako ni bure kama huwezi kumcha nani? Mungu. Amesema yeye hawezi kuja na mwili wake akuhubirie. Tunapatana? Anasema amewatuma watumishi wake wote akiwemo Robert. Sawa sawa. Ya kwamba aje akwambie usikilize maneno ya Mungu, uache njia zako mbaya, uache kiburi, uache majivuno, uache ukaidi, uache tamaa mbaya na mawazo machafu. Kwa sababu wewe unajiambia hakuna anionaye na wala hakuna hapana afahamuye, kwa sababu ukifanya vitu utafika kanisani na uonekane safi. Anasema unamkasirisha. Bwana apewe sifa. Kwa kutoitii sauti yake, wewe unamkasirisha Mungu. Na sijui kwa wale mnanisikiza, sijui una mamlaka gani juu ya Mungu kiasi kwamba hata akikasirika wewe unajua hawezi fanya kitu, lakini kitu yeye anajua yeye ni Mungu. Tunapatana? Kwa hivyo Mungu akiangalia yeye na wewe, wewe ambaye ni kitu kidogo sana kwa macho ya Mungu, unamdharau yeye aliyekuumba, hautaki kusikiza sauti yake, unaweza shindana na yeye? O, ni kwa sababu hajakuonyesha ukuu wake. Tunaelewana? Kile Mungu anataka kwako uisikilize sauti yake, na sauti yake kwa mtu ambaye anasikiliza huchukua hatua ya kuacha uovu wote. Ukishajua hii kitu inamuudhi Mungu, achana nayo. Maana kitu Mungu anaangalia hahesabu ni mara ngapi umekuja kanisani. Bwana apewe sifa. Tunapatana? Hahesabu ni mara ngapi umekuja kanisani, anaangalia ni umemcha kwa kuacha nini, ni vitu ngapi ambazo wewe umeacha kwa maisha yako kuonyesha ya kwamba unamtii. Yeye Mungu hapendi mchezo. Tunaelewana? Hapendi. Ukiamua kumchezea matokeo hayakuangi. Tunaelewana? Hataki kukasirika. Hataki kwa sababu akikasirika wewe utaumia. Tupatana? Wewe na yeye hataki kumuumiza mtu. Kitu anahitaji kwako ni rahisi. Wewe kunyenyekea inakuwa ngumu kwako. Verse 7. Lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Tunapatana? Ukimkasirisha Mungu usitarajie jambo nzuri kutoka kwa nani? Hata kama utakuja kanisani mara ngapi, hata kama utatoa sadaka mara ngapi. Tunaelewana? Wale wanamsikiliza ni wale wanageuka na kuacha njia zao mbaya, si wale wanajificha kanisani waendelee kufanya vitu ambazo zinamkasirisha nani? Mungu. Tafadhali Mkimkasirisha Mungu mnajikasirisha ninyi na kujidhuru nafsi zenu. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu kama unamjua Mungu unafaa kuachilia uovu wote. Ukifanya dhambi na unamjua Mungu, yeye anakasirika, alafu yeye ndiye atakuadhibu. Anaposema unajidhuru ni kwamba hawezi kukufanyia vitu mzuri. Tunapatana? Tunaelewana? Hata kufanyia vitu mzuri. Isaya 66. Is it ngoja? 59. 59, 59, 59. Tutasoma pia 66, 59 verses 8. Inasema hivi: njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikilii. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu, na twapapasa kama watu wasio na macho. Twajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao walio wana tumekuwa kama wafu. Sisi sote twanguruma kama dubu, twaomboleza kama hua. Twatazamia hukumu ya haki, lakini hapana, na wokovu, lakini u mbali nasi. 12. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Si hata unajua maovu yako? Bwana apewe sifa. Ni wewe tu umekataa kuacha njia zako mbaya. Tunapatana? Kwa sababu kila ovu na kila kosa tumeambiwa. Sawa sawa. Sasa baada ya kuambiwa, hii ina maana uamuzi sasa ulikuwa upande wangu, sio kujificha kwa watu, sio kujificha kanisani, kwa sababu kuja kwako kanisani ulitaka kuyasikia maneno ya nani? Ya Mungu, ili ukishayasikia uelewe ni njia gani ninafaa kufuata. Tunapatana? Na sasa makosa yetu Biblia inasema tunayo pamoja nasi, na dhambi zenu mnazijua. Bwana apewe sifa. Hii ina maana ya kwamba nataka ati nataka si ametulia, si bora ametulia ama hey. Sawa sawa. Kwa hivyo wapendwa, ni kwamba kama tumejua makosa yetu ya kwamba hii ndio inamkasirisha Mungu, tunatakiwa tuache hicho ambacho kinamkasirisha nani? Mungu. Sababu hapa ndani kila ambaye anafanya makosa anajua ni makosa. Tunapatana? Na Mungu hataki tuendelee kufanya hayo makosa kwa sababu ni yeye tunaudhi. Unaweza nifurahisha mimi kwa kuficha dhambi zako, mimi nisijue makosa yako, ni sawa. Lakini kwa kuficha makosa yako mimi nisijue ubaya wako, Unaweza jifanya mzuri mbele yangu, lakini mbele za Mungu huwezi jifanya mzuri. Tunapatana? Sababu yeye anajua kila kitu. Na sasa kama haumfichi kitu, dunia hii shetani ambayo tunakemea anajua uhusiano wako na nani? Na Mungu. Kama matendo yako na Mungu ni sawa, na Mungu ambaye pia tunaabudu anajua matendo yako kama yanampendeza yeye au hayampendezi. Tunapatana? Malaika pia wanajua kama vitu unafanya zinampendeza nani? Mungu au hazimpendezi Mungu. Kwa hivyo kuomba kwako, kuja kwako kanisani hakubadilishi kitu kama hautakaa chini uangalie njia zako na kila kitu ambacho unafanya kama kiko kwa laini sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Tuwapatana? Ama unakuja kanisani kusukuma masaa, wahubiri wamalize, urudi nyumbani. Bwana apewe sifa. Uhesabiwe ya kwamba Jumatano ya jioni ulikuwa kanisani. Tunapatana? Enyewe vile master aliniambia, nakumbuka. Aliniambia watu watakuvunja nini? Sawa sawa. Na mnajitahidi kunivunja moyo, lakini najitia nguvu kwa Yesu Kristo Mwokozi wangu. Sawa sawa. Tuko pamoja? Yeah. Kwa hivyo wapendwa, ni kwamba tunaweza kuwa tunatarajia mambo mazuri yatufanyikie, lakini kama hatuendi sawasawa na neno la Mungu kulingana na maandiko, ni kwamba tunatazamia nuru na kumbe inatokea giza. Ina maana kwamba ukimchezea Mungu vitu hazitakuwa sawa. Tuko pamoja? Hata ufanye nini, mpaka wakati utaitii sauti ya nani? Ya Mungu. Na kutii sauti ya Mungu ni wewe kuangalia matendo peke yake. Kama vitu unafanya zinapelekana na Mungu, kama mahubiri wanayohubiri yanakaa ndani yako. Vile nimesema, ukienda mtoni lazima utoke na kile kilikupeleka mto. Yes. Ukija kanisani